Kuna mitaa ambayo hapa Moshi ilikuwa inatikisa kwa ajili ya uhalifu, na uhalifu wenyewe ni wizi, unyang'anyi wa kutumia silaha na unyang'anyi wa kutumia nguvu na masuala mengine ya uvunjaji. Hii mitaa nikutajie tu mitaa ambayo baadhi ambayo ilikuwa inahusika sana na matukio haya. Mtaa wa kwanza tukianzia kama unaingia mjini, kuna sehemu inaitwa Kibororoni. Mitaa hii ilikuwa ni mitaa ambayo kuna uhalifu wa kila aina. Kuna wizi, kuna uvunjaji, kuna unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini kwa sasa hivi haya matukio yamekuwa yametokea kwa nadra, na hii imetokana na eneo lenyewe la Kibororoni zamani lilikuwa lina hata kituo cha polisi. Hivi sasa eneo hilo lina kituo cha polisi na kimewekwa pale kwa ajili ya kuzuia makosa mbalimbali, na wako pale na watu wa doria wanafanya doria maeneo hayo. Mtaa mwingine ni mtaa ambao ni wa Njoro. Hii ukisema Kibororoni na Njoro ni mitaa ambayo iko maeneo ya Majengo, na hii Majengo ina maeneo yake. Ukianza kwenda maeneo ya mtaa wa Njoro utapita pale panaitwa Majengo kwa Mtei na maeneo mengine. Maeneo yale nyumba zake zimekaa kama squatter kidogo. Kwa hiyo kuna uhalifu ambao unatokea maeneo hayo, na watu walikuwa wanakutana na uhalifu wa kila aina. Unaweza kukutana na unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu. Kwa hivi sasa ni vizuri kabisa imetokea udhibiti wa makosa hayo. Askari polisi wakiwa doria wanaweza wakafika maeneo hayo, na haya makosa makubwa makubwa ambayo ni tishio zaidi kwa usalama wa wananchi yamekuwa yamepungua kwa hivi sasa. Mitaa mingine ukija kwa eneo la mjini, kuna eneo linaitwa Mbuyuni. Hapa Mbuyuni kuna mchanganyiko wa watu wanafanya biashara mbalimbali na masoko yako hapo, na pia kuna mtaa unaitwa Stendi ya Mboya, na pia kuna mtaa unaitwa Pasua. Hii ni mitaa ambayo kwa kweli ilikuwa ina uhalifu wa aina mbalimbali, ambao uhalifu huo pia ulikuwa unaleta tishio kwa wananchi. Kwa mfano makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Mimi naweza nikasema tangu nimekuja nimekutana na tukio moja tu la unyang'anyi wa kutumia silaha limetokea hapo Mbuyuni, na eneo hilo kwa kweli tumedhibiti matukio kama hayo, na sasa hivi wananchi wanafanya shughuli zao pasipokuwa na kikwazo chochote. Na isitoshe pia polisi tunafanya doria kuzunguka maeneo hayo kwa ajili ya kudhibiti uhalifu wa matishio makubwa makubwa kama unyang'anyi wa kutumia silaha na uvunjaji ambao unatokea. Kwa hivi sasa hivi makosa hayo yamepungua. Ukienda eneo moja ambalo kwa kweli lilikuwa linasumbua linaitwa Soweto. Eneo la Soweto, hili eneo kwanza ukiliangalia nature yake lilivyo, kwenye eneo ambalo linapakana na uwanja wa ndege kuna eneo la wazi. Eneo ile ikifika jioni kwa kweli ukiwa peke yako ukipita pale ni hatari kwako. Kwa hali kama hiyo, maeneo hayo inabidi kupeleka magari ya doria. Na hii eneo la Soweto limepakana na mto Karanga. Ukienda kwa chini kuna mto kule. Sasa kule kwenye eneo la mto ndipo ambako kuna maeneo ya mchana kunakuwa na watu ambao saa nyingine wanavizia watu wanaondoka kwenda kazini na kuvunja nyumba zao mchana, ama wanavizia wewe umesafiri wanavunja nyumba yako usiku. Kwa hali kama hiyo na vitendo hivyo, tumekuwa tunapeleka magari ya doria. Ukienda hata sasa hivi ukipita unakuta magari ya doria yapo na yameshazoeleka. Kwa hiyo hili swala la uhalifu wa namna hiyo tumelipunguza, ingawa hatujalimaliza kabisa na hakika lijaisha kabisa, lakini limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Mpaka sasa hivi yale malalamiko ya kusema uvunjaji mchana unatokea mara kwa mara yamepungua. Kuna eneo ambalo linaitwa Bonite. Ili eneo la Bonite ukianza kuvuka, unavuka kama unaelekea kiwanda cha Coca-Cola. Unafika kwenye daraja moja, kuna sehemu wanaoshaosha karoti. Unaingia lile eneo la Bonite, unakuta kiwanda cha Bonite, alafu unaingia kule ndani kabisa. Eneo lile naona miaka ya nyuma lilikuwa ni chimbuko la wahalifu. Hata jinsi unavyoenda wewe ukiwa hujazoea eneo lile, kwa kupita kwenye ile mitaa kwa kweli inakuletea shida, kwa sababu ukiingilia mtaa huu huwezi kujua unatokea wapi. Kwa wale wenyeji, pindi anapofanya uhalifu na mhalifu akikimbilia maeneo yale, kumkamata inakuwa ni shughuli. Kwa hali kama hiyo, hata hivyo, kuna pointi ya kudumu ya askari wanakaa maeneo karibu na daraja. Wale askari wamekaa pale kwa ajili ya kupata tu taarifa ni jinsi gani, kama kuna tukio la uhalifu limetokea, watatuonyesha uelekeo wa wahalifu, ama watatuonyesha ni jinsi gani waliofanya uhalifu wameingia sehemu gani. Hawa askari wapo na wametusaidia, na eneo hili kwa sasa hivi ni muda mrefu hatujaona wahalifu wakikimbilia maeneo hayo na kujificha. Kwa hali kama hiyo, bado kuna uhalifu upo, lakini tunahakikisha jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi tutaondoa hilo tukio la uhalifu ama majanga ambayo yanapata wananchi. Tukio la mwisho kabisa ambalo limetokea, ambalo la hapa mjini lilikuwa linasumbua, panaitwa Kibosho Road. Kibosho Road ni njia unayoenda maili 6 kule. Eneo hilo ilikuwa Hauwezi kumaliza wiki bila kusikia mlipuko wa aina yoyote, aidha unyang'anyi wa kutumia silaha ama tukio lolote la ugomvi wa aina yake. Kwa hali kama hiyo, maeneo yale, mi tangu nimewasili hapa nimeona kuna tukio moja tu, kuna mtu alipigwa risasi tumboni na huyu mtu mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, na hata hivyo mali zake zilizoibiwa ziliweza kupatikana na mtuhumiwa aliyefanya kosa hilo aliweza kupatikana. Na bahati mbaya huyu mtuhumiwa kweli ametangulia mbele ya haki na ametuachia bunduki moja aina ya SMG tunayo, na sasa hivi bado tunawafuatilia wenzake ambao walikuwa wanashirikiana naye katika uhalifu wa aina hiyo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.